Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Mika Ndaba, Director James TZA pamoja na Cartoons TZA. Ni siku ya kuadhimishwa duniani kote, siku ya mtoto njiti. Lakini kwa Tanzania tupo katika hospitali hii ya taifa Muhimbili, ambapo leo hii wadau wamekutana na wanaeleza ni jinsi gani ambavyo wamejitolea kusaidia swala la mtoto njiti.
Naitwa Doris Mollel, ni mwasisi na mkurugenzi wa taasisi ya Doris Mollel Foundation, taasisi ambayo inahusika na kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kama mimi ambaye nilizaliwa na gramu 900 miaka 29 iliyopita. Siku ya leo ni siku maalum ambako duniani kote tunaadhimisha siku ya mtoto njiti duniani ama mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati. Siku ya leo tunaangalia kikubwa hasa ni makuzi na malezi ya mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati, kama kauli mbiu inavyotuambia, pamoja kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, kujali kesho yao. Kwa hiyo sisi kama taasisi tutawaambieni leo kwa nini tunatarajia kupanga mipango mingi kwa ajili ya mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati na kujali kesho yake. Taasisi ambazo tumezialika tunazofanya nazo kazi kila siku zitatuambia zina mpango gani wa kujali kesho ya mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati. Na pia tumeamua kufanya shughuli hii jioni kwa sababu kubwa ya kuwasha taa za rangi ya zambarau ambazo zitamwangalia mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati. Tumeangalia katika malezi na makuzi kwa sababu watoto wengi ambao wanazaliwa kabla ya wakati hukutwa na changamoto nyingi sana. Wengine hukutwa na changamoto ya ukuaji, kwenye mara nyingi inakuwa muda mrefu au muda mfupi. Yaani unaweza kukuta mtoto anapata changamoto ya muda mfupi, ina maana anaweza kuwa na allergy ndogo ndogo ambazo zinamkuta, akishakuwa mkubwa kidogo zinaondoka. Wengine hupata ulemavu kabisa wa moja kwa moja. Kwa hiyo hayo yote ni muhimu mzazi akayajua, ili anapozidi kukua yule mtoto anaendelea kumwekea jicho la ukaribu zaidi.
Sisi leo hii tunashiriki kwenye hili tukio la maadhimisho ya watoto njiti duniani, tukiungana na Wizara ya Afya pamoja na kupitia Doris Mollel Foundation. Sisi kama wadau wakuu kwa miaka mingi kuanzia mwaka 2015 hadi sasa tumekuwa tukijikita katika masuala ya kuhamasisha uzazi salama kwa wakina mama, lakini tumekuwa pia tukijitahidi sana na kuwekeza ili kuokoa maisha ya watoto kwa ujumla. Katika mpango mkakati wetu wa taasisi yetu umedhamiria kwa kipindi cha zaidi ya miaka mitatu kupitia vipindi vyetu vifupi vya wafanyakazi kujitolea kama vinavyojulikana kama Pamoja na Vodacom, kujikita zaidi katika kupunguza vifo vya watoto pamoja na masuala ya majanga. Katika mchango wetu, ukiangalia uwekezaji wetu, tumeshawekeza zaidi ya milioni 100 katika hili swala, lakini pia tumeshafikia zaidi karibia wanawake 8,000 katika mikoa mbalimbali. Lakini tuna miradi yetu mingine mikubwa zaidi ya kuhamasisha uzazi salama. Tuna Wazazi Nipendeni ambao ni mradi wa SMS. Huo ni mradi ambao ulivumbuliwa na Wizara ya Afya ya jinsi kina mama watapata ujumbe mfupi ambao utawawezesha wao kumudu ile safari yao ya ujauzito.
Mimi naitwa Profesa Andrea Barnabas Pembe, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, na niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Katibu Mkuu Wizara ya Afya ambaye ni Profesa Mchembe. Kiasi cha watoto milioni 15 kila mwaka huzaliwa wakiwa njiti. Hivyo tatizo hili ni kubwa sana na linasababisha watoto wengi kufariki kwa sababu watoto wachanga hawawezi kutunza joto mwilini. Sababu nyingine zinazochangia vifo vya watoto wachanga njiti ni pamoja na mtoto kushindwa kupumua, maambukizi ya bakteria na mtoto mchanga kuzaliwa na kasoro za viungo vyake mwilini. Ndugu washiriki, vifo vya watoto wachanga bado ni tatizo kubwa sana hapa nchini kwetu. Kwa mujibu wa takwimu za afya nchini za 2015-16, Vifo hivi vinachangia takriban 40% ya vifo vyote vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Aidha, takwimu hizo zinaonyesha kwamba kati ya watoto 1000 wanaozaliwa, watoto 20 hupoteza maisha kabla ya siku 28. Taarifa za wizara zinaonyesha kuwa mwaka 2019 jumla ya vifo vya watoto wachanga 11,524 vilitokea hapa nchini, na katika mwaka 2019 vilikuwa vifo 9,681. Aidha, takwimu zinaonyesha watoto wachanga 25 kati ya 100 ambao wanafariki hufariki kutokana na matatizo yanayoambatana na kuzaliwa na uzito pungufu, na wengi wao ni watoto walio njiti. Ndugu washiriki, mtoto kuzaliwa kabla ya wakati ni pale ambapo mtoto huzaliwa kabla mimba haijakamilisha wiki 37.
Kwa jina naitwa Nasikiwa Beria, ni meneja msaidizi wa chapa ya benki ya NCBA Tanzania. Siku ya leo ni siku tunaadhimisha siku ya watoto njiti duniani, na tumeungana na taasisi ya Doris Mollel Foundation kusupport, na tumekuwa tukifanya hivi kwa muda wa miaka 5 iliyopita, na tutaendelea kumsupport kadri Mungu anavyotujalia. Benki ya NCBA kupitia kitengo cha masoko, mawasiliano na uraia, tuna kitu kinaitwa CSR ambayo ni Corporate Social Responsibility. Moja ya madhumuni ya benki ni kusupport jamii. Unajua jamii ndo sehemu ambayo chapa yetu iko katika kila sehemu. Kwa hiyo tuna support project mbalimbali katika na tuna partner na taasisi mbalimbali, sio tu Doris Mollel Foundations. Tuna support vitu kuhusu fistula, vitu kuhusu wanawake, tuna support kuhusu elimu, healthcare. Kwa siku ya leo tumeona sio vibaya kuungana na Doris Mollel Foundation kusupport watoto njiti duniani.